Mwana wa Mungu, ukimtumikia Mungu wewe sio maskini.
Amen.
Hebu mwambie jirani yako, mimi sio maskini.
Mimi sio maskini. Yeah.
Umaskini unakuja ndani yako pale unapokuwa umefanya moyo wako kuwa mgumu, kwa sababu Mungu angalii sura yako bali anaangalia roho yako.
Amen.
Roho yako safi, roho yako iko tayari kumtumikia Mungu.
Amen.
Mungu anaachilia baraka juu yako, ataachilia matunda juu ya maisha yako.
Amen. Amen.
Hakuna jambo utakaloliwaza kwenye maisha yako likakwama kabisa, likakwama kabisa. Hakuna mkwamo kwenye maisha yako, hakuna mkwamo.
Amen. Yes.
Tembea na nabii wako tu,
Amen. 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 Amen.
tembea na nabii wako, utaona matunda na heshima ya Mungu katika nyumba yako.
Amen. Amen.
Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa kwanza. Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tukapo mbele yako ni padogo kwetu. Wana wa manabii walikuwa wanamwambia Elisha kwamba mahali tunapoishi ni padogo. Kwa nini wanazungumza hayo? Wao walizungumza vitu vya mwilini, lakini nabii yuko rohoni. Na ninaamini kwa siku ya leo na mafundisho ya leo uliyoyapata kuanzia kwa askofu aliyekufundisha mpaka kwa nabii wako, hautakuwa na maisha madogo tena.
Amen.
Hawana manabii waliosema mahali wanapoishi ni padogo. Sasa maisha yako sio madogo tena.
Amen.
Hebu sema natarajia ukuu.
Natarajia ukuu.
Maana yake wana wa manabii waliangalia kimwili. Lakini tutasoma mstari wa pili tuangalie Mungu amesema nini kwa ajili yao. Karibu.
Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 2.
Ndio.
Basi twende mpaka Yordani twakuomba, tutoe huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya nendeni.
Haya nendeni. Akajibu haya nendeni.
Nendeni. Yes.
Tatu mstari.
Mstari wa 3. Mmoja wao akasema, uwe radhi, basi nakusihi uende pamoja na watumishi wako.
Mmoja wao akasema, uwe radhi,
Akajibu, nitakwenda.
nitakwenda. Hebu mpigie Yesu makofi.
Amen.
Ni mmoja wapo kati yenu anayesema nabii twende ni nani?
Hallelujah.
Akasema mmoja wapo. Mmoja wapo ambayo ameshikamana na nabii katika ulimwengu wa kiroho wakimtumikia Mungu. Mmoja wapo akamwambia nabii, naomba twende.
Amen.
Kumbe sio wote wanamwambia nabii twende, ni mmoja wapo.
Mmoja wapo.
Mmoja wapo mwenye uchungu ya kazi ya Mungu, mmoja wapo mwenye kujitoa, mmoja wapo mwenye uchungu na madhabahu, mmoja wapo anayesema nyumba ya Bwana itajengaje? Twende baba.
Yes.
Ninaamini mmoja wapo ni wewe.
Mmoja wapo huyo. Yes, namna hiyo mchapie Yesu makofi na vigelegele.
Mmoja wapo.
Mmoja wapo.
Hebu fanya hivi, mmoja wapo.
Mmoja wapo. Yes.
Tunarudi kwenye mstari kwa malengo. Hebu sema malengo.
Malengo. Mstari wa 3.
Tatu mstari.
Mmoja wao akasema, uwe radhi, basi nakusihi uende pamoja na watumishi wako.
Mmoja wao akasema, uwe radhi, ndio,
Akajibu, nitakwenda.
Nitakwenda. Akajibu, nitakwenda.
Nitakwenda.
Hakuna raha kama utembee na Mungu. Unapotembea na Mungu, ndio maana nabii Hawezi kufanya kitu chochote pasipo Mungu. Kama nimekuombea ukaponywa hapa, usiseme nabii amekuponya, ni Mungu amekuponya, lakini Mungu yuko pamoja na mtumishi wake.
Amen. Hallelujah.
Na ndio maana ikitokea umenitukana, umemtukana Mungu alikuponya, umenidharau, umedharau Mungu aliyekuponya. Na ndio maana yule mmoja wapo akasema twende pamoja.
Amen.
Mwambie jirani yako nimeelewa somo.
Nimeelewa somo.
Na ndio maana nimeanza kwamba usilazimishe wakati, utapigana na Mungu. Mstari wa 4.
Mstari wa 4. Basi akaenda pamoja nao. Nao walipofika Yordani wakakata miti. Lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini.
Ndio.
Akalia akasema, ole wangu bwana wangu,
Oh. Ole wangu bwana wangu,
kwani kiliazimiwa kile.
Kile. Pigie Yesu makofi. Tuangalie faida ya kwenda, tuangalie faida ya kwenda na nabii.
Amen.
Walipokuwa nakata miti, boriti la shoka likadondokea baharini. Analia, ole wangu.
Yes.
Chuma kimeazimwa hichi, nifanye nini? Maana yake inawezekana wewe unatembea, hauna mtu wa kusimama mbele yako, hauna mtu wa kukushika mkono, hata kwenye kazi yako, hata kwenye biashara yako, hata kwenye nyumba yako. Mapigo unayepigwa, unapigwa kwa sababu hauna nabii wa kwenda naye ambayo Mungu anamtumia. Ndio mateso ulio naye. Sijasema kwa wote, lakini baadhi wakaenda pamoja. Leo kwa nini chuma ulete anakuja nyumba yako anakula hela? Kwa sababu hujamkubali nabii kwenda naye. Hujamkubali nabii kwenda naye. Nabii wa Bwana aende na wewe, ili ukipata shida unapata msaada wakati ule ule. Yaani ukisikia watu wanamsema nabii kule nje, nabii ni Freemason, nguvu ya kichawi, na wewe unaunga mkono, hey, hata mimi nimeenda eti lakini na wasiwasi, utapigwa wewe.
Yes.
Kuna mchawi anavaa suti hivi.
Hapo sasa.
Wewe mwenyewe ungependeza, sura imeng'aa kama msichana.
Hapo.
Watu wa Mungu ndio wanapendeza, watu wa Mungu ndio wana vitu vizuri, watu wa Mungu ndio wanang'aa sura zao. Hakuna wazee, hakuna wazee kwenye kanisa, watu wamependeza
Amen.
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 wote.
Amen. Amen.
Yes.
Yes.
Kitu kinachokurudisha nyuma, hautembei na nabii wa Bwana.
Amen.
Kwa mfano, unaweza ukajikwaa njiani ukaanguka, ukatenguka kidole. Shetani alikuwa amekuandikia kwamba akianguka tu leo anakufa. Sasa umeanguka, wakajua kule kuzimu wameshakuua. Lakini ukaenda kuguza ka kidole, hey, jamani kama sio Mungu wa nabii ningekufa leo. Hey, jamani. Lakini hujui kwamba wewe unapata ulinzi kiasi gani. Hujui Mungu anakulinda kiasi gani. Uwe na mtu anayesimama kwa ajili yako. Uwe na mtu anayeomba kwa ajili yako. Ili wachawi wakija wakisimama hivyo wanamuona yule nabii ananyosha mkono, hautagusa huyo mtoto wangu katika jina la Yesu.
Yes. Yeah. Amen.
Amen.
Hey.
Wewe ukitoka ibadani unaambiwaje? Hivi nabii leo mbona hatumuelewi? Unakaa mapepo na kuingia unasema, unajua hata mimi sijamuelewa, unaanza kufuta machozi hivi. Unajua hata mimi sijaelewa eh. Unarudishwa nyuma. Kipofu alisema mimi na, yani akaulizwa, hivi unamjua yule jamaa anaitwa? Akasema ni nabii. Mimi nilikuwa ni kipofu na sasa nafanyaje? Naona.
Naona.
Angalia shida ya nyumba yako. Angalia shida ya watoto wako. Angalia shida ya nyumba yako na familia yako. Usije ukaingie mahali ambapo watu wameshakula wanatapika na wewe unaenda kula ili utapike. Hujui mwenzako alishiba kiasi gani.
Hebu nenda na nabii. Wana wa manabii wanaenda na baba yao, kwa sababu nabii anatembea na Mungu. Mungu anavyotembea naye kazi, yule Mungu anayetembea naye mimi ndio yule Mungu atakayetembea na wewe.
Amen.
Amen.
Yes.